Kituo cha kuwanoa wanabaiskeli wa Rwanda, wachezaji wa timu ya taifa wakijiandaa kwa mazoezi ya siku. Wote huishi hapa hasa hasa katika kipindi cha maandalizi ya mashindano makubwa. Baada ya mazoezi hukusanyika darasani kufundishwa Kiingereza. Kituo hiki kina vifaa vyote vinavyohitajika kuandaa wanabaiskeli bora. Vifaa hivyo ni pamoja na gereji linalotumiwa kwa kukarabati baiskeli zilizoharibika. Kocha wa timu ya Rwanda ya wanabaiskeli Starling Magnell, raia wa Marekani, anasema kituo hiki kina mchango mkubwa kwa wanabaiskeli wa Rwanda.
The center here is probably the biggest catalyst in the development of the athletes in Rwanda.
Kituo hiki ni muhimu sana. Kilichangia katika kukuza vipaji vya wanabaiskeli hapa Rwanda. Kwanza tunagundua vipaji vyao, kisha mchakato wa kufuatilia unaanza.
Without this center, without the resources we have, without our charity, without our partnership with Ferwacy, we wouldn't be able to do anything that we're doing.
Wanapimwa afya zao, wanapewa baiskeli, wanakula kabisa, wanaandaliwa ipasavyo.
It starts with cultivating young talent.
Mwanabaiskeli Jean Bosco Nsengimana ni bingwa mtetezi wa Tour of Rwanda. Ni miongoni mwa wachezaji wanne walionunuliwa na vilabu vya Ulaya. Mara hii atachezea timu ya Bike Aid ya Ujerumani. Wachezaji hao wanatajwa kuwa miongoni mwa mafanikio ya kituo hiki. Yves Bucyana, BBC.